Wa familia. Unajua familia ina mambo mengi sana, na katika familia unajua hata kama wewe ni mwanaume inakuanga vizuri hata ukimsifia mkeo, ama sio? Unatoka huko siku moja unasema baby sweetie, wangoona sana, ati wewe ni mzuri sana. Hebu tusome kwenye Biblia. Unajua kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Solomoni. Solomoni alikuwa na mke wake Mshulami, na kila alipokuwa akionana na mke wake alikuwa anamsifia jinsi alivyo mzuri. Hebu nipe 1:5 wimbo ulio bora. 1:5.
Wimbo ulio bora moja yake ya tano. Mimi ni mweusi mweusi,
Ati kumbe wale wanawake ambao ni weusi wako aje?
mimi ni mweusi mweusi, lakini nao uzuri.
Kumbe lakini anao uzuri wapi?
Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari.
Za Kedari. Shikilia hapo. Kwa hivyo kumbe hata wale ambao ni weusi wanasema black is what? Is beauty.
Beauty.
Kwa hivyo kumbe hata wale wana uzuri wapi?
Wow.
Kuna wale wanasema na wale weupe tumewasahau wapi? Hebu nipatie 5 mstari wa 10. 5 mstari wa 10 kitabu hicho hicho.
Wimbo ulio bora tano aya yake ni ya 10.
Aha.
Biblia Takatifu inasema, mpendo wangu ni mweupe,
Inasemaje? Ati mpendwa wangu ni nini?
ni mweupe,
Unajua wale wanawake ambao ni weupe wanakuanga ni wanawake wazuri sana. Kumbe Solomoni anasema ati mpendwa wangu ni nini?
Ni mweupe.
Ni mweupe. Endelea.
Kumbe uko nayo. Oh, ni sawa. Mpendo wangu ni mweupe
Asante sana. Mpendwa wangu ni mweupe tena ni mwekundu,
tena mwekundu, mashuhuri miongoni mwa 10,000,
ni mashuhuri miongoni mwa wangapi? Yaani huyu alikuwa anamsifia mkewe.
10,000.
Kitabu hiki kiliandikwa na Solomoni na mkewe hawala wake kipindi cha usiku chumbani. Hasa alikuwa anamsifia akisema ya kwamba mpendwa wangu ni mweupe, ni mwekundu kati ya elfu. Endelea.
11 inasema
Ashikilia hapo. Kwa hivyo kwa wale ambao ni vijana tunaambiwa na maandiko ya kwamba tusije tukayachochea nini?
mapenzi.
Heri yakaona vema yakaamka yenyewe. Hiyo ni 1:2-7.
2:7. 2:7 inasema ni wimbo ulio bora na wasii, enyi binti za Yerusalemu,
Na wasii enye binti za Yerusalemu,
kwa pana kwa yala wa porini, msiyachochee mapenzi, mapenzi, wala kuyaamsha hata atakapoona vyema yenyewe
msiyachochee nini mpaka hata yatakapoona vema nini.
yenyewe.
Sasa mwalimu, umetaja kitu kuhusu uzinifu.
Hey. Ehe.
Hebu tuone Biblia inazungumzia nini kuhusu mwanamke au mwanaume anayezini.
Ana akili.
Hebu nipatie 6:32 Mithali 6:32.
Methali 6:32, 6:32 Methali inasema mtu azinie na mwanamke ana akili kabisa,
Mtu anayezini, unajua mtu anayezini ana mke wake ama ana mume wake, lakini anaisaliti.
anaisaliti ndoa,
Kwa hivyo mke azinie au mtu azinie na mwanamke hana nini?
ana akili kabisa.
Hebu endelea.
Inaendelea kusema afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake,
Anafanya jambo litakaloangamiza nini?
nafsi yake.
Sasa kuna jambo lingine katika ndoa, nani anayejenga nyumba?
Hey. Haya,
Tuangalie ni nani anayefanya nini.
jenga nyumba.
Nipatie 14:1 Mithali.
14:1 aya yake 14:1 nasema kila mwanamke aliye na hekima
Ndio. Kumbe mwanamke aliye na nini anafanyaje?
na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe
Hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mingapi?
mwenyewe.
Sasa tuangalie mwanamke mpumbavu ni mwanamke gani?
Gani?
Mwanamke gani? Nipe 9:13 Mithali.
9:13 ni Methali.
Mwanamke mpumbavu anayebomoa nyumba yake kwa mikono yake naye ni mwanamke gani?
Mwanamke
Inasemaje?
13, hiyo ni 9 Methali 13. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele,
Mwanamke mpumbavu hufanyaje?
hupiga kelele,
Yaani yeye ni kelele kelele, vitina kelele, upiga kelele ni mfanye nani?
ni mjinga, ni mjinga, hajui kitu kitu.
Hajui, hajui nini? Hebu nipatie 9:6 kitabu hicho hicho.
9:9 9:6 inasema enyi wajinga, acheni ujinga.
9:6. 6. Enyi wajinga. Kwa hivyo mwanamke mpumbavu Biblia inamuita kwamba ni nini?
Mjinga,
Na kama mtu ni mjinga, tunaambiwa na Biblia kwamba enyi nani?
wajinga, wacheni ujinga mkaishi.
Fanyeni nini? Muka. Hiyo ni mawaidha ya Biblia kwa wanandoa, kwa wanandoa.
Ndoa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, tuangalie Biblia inasemaje. Au ni vijana?
Vijana, naam.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 7:1.
Wakorintho wa kwanza 7 Aya yake ni ya kwanza.
1. Ndio.
Inasema, basi kwa habari ya mambo yale niliyoandika,
Waandikia.
Niliyoandika,
Twende.
ni heri mwanaume asimguze mwanamke.
Ni heri mwanaume asimguze nani?
Mwanamke.
Twende.
Biblia inasema, lakini kwa sababu ya zinaa,
Ndio. Lakini kwa sababu ya nini?
Ya zinaa.
Vijana siku hizi Biblia inaagiza ya kwamba mwanaume asimguze nini? Asimguze mwanamke, lakini wa siku hizi wanaguza. Kuna wimbo wanaimba ya kwamba eti nishike polepole mimi ni nani?
Ni Maria wenyewe.
Kwa hivyo Biblia iko wazi katika mafundisho ya wanandoa. Kwa hivyo na wale walio katika ndoa tumeambiwa kuna kitu inaitwa the conjugal right, yaani haki ya nini?
Ya kitandani.
Ya ndoa. Hiyo haki ya ndoa inapaswa unaitimiza. Hebu nipe fungu la 5. Fungu la 5 linasemaje?
Ni Wakorintho Aya yake ya 5.
wa kwanza 7:5.
Musi inasema ya kwamba msinyimane.
Ndio. Kwa wale walio kwenye ndoa, Biblia inashauri ya kwamba msifanyaje?
Msinyimane.
Inasemaje?
Msinyimane.
Kwa nini?
Isipokuwa mmepatana kwa muda,
Isipokuwa mmepatana kwa muda,
ili mpate faraga kwa kusali,
ili msipate faraga kwa nini?
Kwa kusali, mkajiane tena, Tena.
Kwa kusali, mkajiane tena. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya mawaidha ya wanandoa. Bwana asifiwe. Fungu la 20, nipatie fungu la 20.
Hiyo Wakorintho kwanza 7 yake 20. Kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa.
Ndio. Ndio, endelea.
21 nasema, je, uliitwa u mtumwa? Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru, afadhali kumtumia.
Ukiendelea inazungumzia sababu ya kuoa na kutooa. Wale ambao wameamua kuwa maliwali. Maliwali ama wanawali? Maliwali. Kwa hivyo hiyo imekuwa sehemu ya familia. Mwalimu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa hivyo katika sehemu ya unabii nataka kwa ajili ya muda tuguzie kidogo, alafu tukutane hapo kesho. Unabii wa Biblia inazungumzia kuhusu falme ambazo zilikuweko ulimwenguni mpaka sasa.
Kweli.
Ikiwemo kitabu cha Danieli kikilinganishwa Danieli 2 na Danieli 7.
Kweli.
Zote zinazungumzia falme zilizokuweko tangu ulimwengu kuwepo, tangia mfalme Nebukadreza.
Naam. Kweli.
Nebukadreza alikuwa katika ufalme wa Babeli.
Ndivyo.
Alinyakua ufalme huo kutoka kwa Wakalidayo. Bwana asifiwe. Ulipotoka kwa Wababeli chini ya mfalme Nebukadreza ikaenda wapi? Kwa Wamedi na Waajemi. Ilipotoka kwa Wamedi na Waajemi ikaingia kwa Wayunani.
Wayunani.
Ilipotoka kwa Wayunani ikaingia kwa Warumi, na bado ndio wanadumu mpaka sasa. Historia hiyo ni ndefu, lakini tutaisoma tu kimuhtasari kwa ajili ya muda, alafu tuweze kufungia pale.
Amina.
Nipatie Danieli, nipatie 7 fungu la kwanza.
Danieli
7 fungu la kwanza.
7 yake ni ya kwanza. Danieli 7 yake ya kwanza nasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza.
Katika mwaka wa kwanza wa nani?
Wa Belshaza.
Belshaza alikuwa ni mwanawe nani? Nebukadreza. Huyu ndiye yule kijana aliyetumia vikombe vya hekalu, vikombe vya Bwana katika anasa na ulevi. Ghafla akaona mkono unaandika wapi?
Kwenye ukuta.
Inaitwa kiganja.
Naam.
Na maneno yale hakuwa na uwezo wa kuyasoma.
Kweli.
Yalikuwa yanasema mene, tekeli na Peresi.
Mene, Peresi
Maana yake ufalme wako umepimwa nao umeonekana umepungua, nao umegawanyiwa Wamedi na nani?
na umepungua, Wajemi.
Nipatie, endelea.
Inaendelea kusema, mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Mfalme wa Babeli. Danieli aliona ndoto
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
kitandani
Basi akiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo yote,
Akatoa habari ya jumla ya mambo Shikilia kwanza.
ya mambo yote.
Kwa hivyo hayo mambo yaliyoandikwa katika vitabu vya manabii yaliandikwa ili kusudi kufundisha watu watakaoishi nyakati za mwisho. Hebu tuangalie yaliandikiwa watu gani. Nipatie 8 fungu la 17 Danieli.
Danieli 8 Danieli kile fungu la 17 linasema, basi
Fungu la 17. Basi Danieli 8:17. Danieli 8.
Basi alikaribia mahali niliposimama, nami naliogopa. Alipokaribia nikaanguka kifudifudi, Lakini aliniambia, fahamu, ewe mwanadamu, kwa maana maono haya
Ndio. Nikaanguka kifudifudi. Fahamu, Kwa maana maono haya ni ya wakati wa nini?
ni ya wakati wa mwisho, Wa mwisho.
Kwa hivyo maono yote walioonyeshwa manabii yalikuwa yanahusu watu watakaoishi nyakati za nini?
Za mwisho.
Nyakati za mwisho. Fungu la 19.
19 inasema, akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho.
Akaniambia, Kwa hivyo mambo yote haya yanayotendeka wakati wa mwisho, Danieli na manabii wote Walijulishwa yote yatakayotendeka nyakati za nini?
Walijulishwa. Za mwisho.
Tuangalie katika vitabu vya Injili. Yesu naye alisema mambo haya yatatendeka wakati gani?
Naam.
Mathayo 24 fungu la 3.
24:13 ni Mathayo.
24:3.
24:3 Mathayo. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Ndio. Ndio. Tuambie, Mambo hayo yatakuweko lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako Na ya mwisho wa nini?
na ya mwisho wa dunia? Wa dunia.
Kwa hivyo yale yote tunayoyazingatia ni yale yatakayotendeka mwisho wa nini?
Wa dunia.
Mwisho wa nini?
Wa dunia.
Sasa yale yatakayotendeka mwisho wa dunia, Kristo alituambia tukayapate wapi? Fungu la 15.
15 inasema, kumbuka ni Mathayo 24:15.
Naam.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Mtakapoona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu.
Kumbe ile chukizo litakalotendeka siku za mwisho lilinenwa na nabii Asomaye.
Danieli. Asomaye na afahamu.
Sasa ndio maana tunajadili kitabu cha nani?
Danieli.
Danieli. Sababu ujumbe ulio katika kitabu cha Danieli ulikusudiwa kwa watu watakaoishi siku za nini?
Za mwisho.
Siku za mwisho, Ambaye ni mimi na nani?
Kweli. Na mimi.
Siku za mwisho tusidhanie inakuja. Siku za mwisho ndio ndio hizi.
Zimekaribia, Ni hizi.
Sababu dalili zote walizosema si zimeshatendeka. Dalili ya kwanza ni gani? Mathayo yule yule, ama nipatie Marko 13.
Marko 13.
Anza fungu la 5.
13 Marko. Aya yake ni ya 5.
Aya 5.
Yesu akaanza kuambia, jihadharini, mtu asiwadanganye.
Jihadharini, Mtu asiwadanganye.
Wengine watakuja kwa jina langu,
Kumbe siku za mwisho kuna wale watakaokuja kwa jina la nani?
La Yesu, wakisema, mimi ndiye, Nao watadanganya wengi.
Ndio. Mimi ndiye. Watawadanganya wengi.
Ndiyo.
Kwa hivyo dalili ya kwanza ni wale watakaokuja kwa jina la nani?
La Yesu.
Wanasema kwamba hao ni nani?
Ni Yesu.
Kwa mfano huku Bungoma kuna jamaa anaitwa Eliud Wekesa.
Tongaren. Eliud Wekesa. Nono wasi ni bwene wasi.
Anadanganya kwamba yeye ni Yesu wa wapi?
Tongareni.
Hao ni waongo.
Sasa Yesu anapatikana Tongareni peke yake.
Yaani Yesu wakamwambia kwamba Yesu, dunia imetuchosha sana, si tukuweke kwa msalaba angalau hii matatizo ishe. Akasema, my friend, mimi siwezi kufia mwanadamu mara ngapi?
Mara mbili.
Akatoka mbio mpaka police station, akasema askari, saidia mimi. Kwa hivyo hawa ni waongo.
Mwingine leo.
Hawa ni waongo. Wakolosai 2:8.
Wakolosai.
2:8.
Unajua leo mwingine ameniambia ya kwamba ati Yesu ameshakuja na Yesu ni pastor.
Sasa hapo ndio tunaelekea.
Acha nione Wakolosai 2 8 Iseme sasa.
8 Inasemaje? Hapo sema.
Wakolosai 2 aya yake ya 8, angalieni mtu
Kwa hivyo wapendwa, angalieni mtu asifanyaje?
Asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
Kwa elimu yake ya bure na madanganyo. Kwa hivyo kuna watu wanakuja na elimu yao na madanganyo yao, wanasema my friend, wanakuambia mambo ambayo hayana misingi ya Biblia.
Kweli.
Wanasema ya kwamba Yesu alishakuja. Hey. Yesu alituambia kwamba kuna dalili tutakazoziona tujue ya kwamba anarejea, Anarejea.
Mwisho wake.
Kwa mfano, nipatie Luka 21:27.
Luka. Naam.
Hiyo ni mojawapo ya dalili zinazoonyesha kwamba Yesu anarudi. Na Yesu akirudi alisema kila jicho litafanyaje?
21.
Litamuona. Sasa huyu anayesema kwamba Yesu alirudi kitambo, yaani alirudi saa ngapi? Na kila jicho litafanyaje?
Hapo sasa Litamlora.
Hata wale waliomchoma Mkuki.
mkuki.
Hebu soma pale.
Luka 21 27 inasema ya kwamba hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
27. Kumbe siku za mwisho tutakapoona dalili, hatimaye tutamuona Mwana wa Mungu akishuka na utukufu.
Utukufu.
Kila jicho litafanyaje?
Litamulora.
Wale wanaosema ati secret rapture,
ati mwingine sijui amefufuliwa ameenda,
ati watu walikuwa wanalala kitandani, mmoja akanyakuliwa.
alafu mwingine akapotea,
My friend, hiyo ni elimu ya bure. Kupambanua maandiko kwanza inahitaji hekima.
Kweli.
Nipatie kitabu kinaitwa Petero wa Pili.
Napo.
Petero wa Pili 1:21. Biblia inafasiriwa namna gani?
Petro
wa Pili 1:21.
Petro wa Pili
1:21.
1:21.
Anzia 20, anzia 20.
20 inasema, mkijua neno hili kwanza,
Tukijua neno la Mungu kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
upatao Yaani unabii au Biblia haipaswi kutafsiriwa kama vile unavyotaka tu.
Kweli? Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, Wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
walinena wakifanyaje? Endelea.
Imeisha.
Kwa hivyo wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani?
Kwa Mungu, Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na nani? Kwa hivyo Yesu atakaporudi kila jicho litafanyaje?
Litamuona.
Kila jicho. Ufunuo 1 mstari wa 7.
Ufunuo 1 aya yake ya 7.
ni ya 7.
Biblia Takatifu inasema, tazama, tazama, yuaja na mawingu,
Ndio. Tazama, tazama, Yesu atakapokuja kila jicho litafanyaje?
Litamuona.
Na tunaambiwa tazama, yuaja na nini?
Na mawingu, na kila jicho litamuona, na waliomchoma,
Yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hata hao waliomchoma,
na kabila zote za dunia wataomboleza,
na kabila zote za dunia watafanyaje?
Wataomboleza.
Jambo ni kwamba kila jicho Sasa jicho litamuona huyu mwana wa Adamu.
muona.
Sasa ufalme wote hatutauangalia. Babeli ilipita, Medo-Persia, Umedi na Uajemi ulifanyaje?
Ulienda.
Ulikuwa chini ya mfalme Koreshi, na mfalme Dario.
Koreshi Kweli.
Ilipita.
Ilipita.
Ufalme wa Uyunani ulipita chini ya mfalme Alexander Mkuu.
Alexander.
Ufalme wa Kirumi uko na utapita. Ufalme zote zitapita.
Kweli.
Lakini ufalme na ambao nataka tuuangalie ambao hautapita kamwe ni ufalme wa Yesu.
Yesu Kristo.
Tupatie Danieli 2.
Danieli ni 2.
Danieli 2 anza na 35.
Danieli 2 aya ya 35.
35 anza pale.
Biblia Takatifu inasema,
Naam.
ndipo kile chuma.
Anza 39.
39. 2:39.
Naam.
Inasema kwamba na baada ya zamani zako,
Na baada ya zamani za falme zote zitakazokuwa katika ulimwengu huu,
utainuka ufalme mwingine mdogo
kutainuka ufalme mwingine
kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaotawala dunia yote, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
ndio ndio Sasa falme zote ukilinganisha ufalme wa Danieli 2 na falme za Danieli 7 kuna ulinganisho.
Kweli.
Siku ya kesho tutaingia zaidi kwenye Danieli 7 sababu kuna kitu inaitwa pembe ndogo.
Pembe ndogo.
Ndogo. Hiyo tutaangalia kesho. Lakini tujue falme hizi zinalingana.
Kweli.
Lakini kuna ufalme ambao Kristo atakuja kuuanzisha. Ufalme huo fungu la 44.
44 nasema, kumbuka Danieli 2 aya yake 44.
Ndio.
Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Katika mwisho wa falme za dunia hizi zote Mungu atakuja kuanzisha ufalme wake ambao nini?
Hautaangamizwa milele.
Ambao hautaangamizwa milele. Endelea.
Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake.
Wala watu wengine hawataachiwa enzi Endelea.
yake. Bali utavunja falme hizo zote vipande vipande.
Ufalme wa Mungu ni ufalme usiokomeshwa.
Naam.
Utavunja falme zote vipande na kuziharibu.
vipande na kuziharibu, Nao utasimama milele na milele.
Nao utasimama milele na milele.
na milele Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna swali limeweza kuulizwa hapa na rafiki ya kwamba sisi tunaoishi katika ulimwengu huu tunaishi kwa neema na tumeokolewa kwa neema.
Neema.
Sasa kwa vile tunaishi kwa neema, Hakuna haja ya sheria. Sasa tunaangalia, ukiambia huyu jamaa ambaye anasema kwa hivyo tuliokolewa kwa neema, hakuna haja ya sheria, ukimwambia enda iba, anasema kuiba ni mbaya.
Mbaya.
Ulijuaje ni mbaya? Sababu kuna nini?
Sheria.
Kuna sheria. Ukimwambia kama tuliokolewa kwa neema, sheria ziliondoka, unamwambia nenda kazini, anasema kuzini ni nini?
Ni mbaya.
Sasa ulijuaje kuzini ni mbaya kama sheria hazipo? Kwa hivyo sheria zingalipo.
Po.
Natumai hiyo tutaiongelea sana siku ya nini? Ya kesho, Na kesho kutwa, lakini tujue ni kweli tuliokolewa kwa neema, lakini kuokolewa kwa neema hakufanyi sheria kufanyaje?
Kesho. Kwa neema. Kuondoka.
Kuondoka. Waefeso 2:5.
Waefeso
2 mstari wa 5. Alafu utaenda unipe mpaka 8. Utasoma 5 alafu usome na 8.
Waefeso 2 aya yake ya 5. Hata wakati ule ulipokuwa wafu.
Waefeso 2 mstari wa 5.
Waefeso 2 aya yake ni ya 5.
Ndio.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Ndio. Yaani ni kweli ndio tumeokolewa kwa nini?
Kwa neema.
Hiyo hatukatai. Fungu la 8.
Na inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, Cha Mungu.
haikutokana na nafsi zetu, bali ni kipawa cha nani? Kwa hivyo ndio tuliokolewa kwa neema, lakini sheria zingali Ikiwa unaishi kwa neema, kumaanisha umezitii sheria.
Zingalipo.
Hakuna mahali sheria inakuhukumu.
Inakuhukumu.
Inakuhukumu. Sasa wewe na sheria ni vitu viwili tofauti, sababu unakaa chini ya neema, umeokolewa kwa neema, umezitii nini? Sheria.
Sheria.
Hizo tutaiangalia siku ya kesho.
Amen.
Lakini katika unabii, kwa ajili ya muda, tujue ya kwamba Yesu anarudi kuanzisha ufalme Ufalme wake, ufalme ambao enzi yake haitaachiwa mwanadamu yeyote.
Wake. Kweli.
Kwanza huyu mwana wa Adamu ambaye ni Yesu anayekuja kuanzisha ufalme wake alisema ya kwamba atarudi.
Naam.
Na dalili alizoziweka ya kwamba atarudi, tumeangalia dalili ya kwanza ni watu wanasema ya kwamba hao ni Makristo, yaani Makristo wa uongo. Dalili nyingine, hebu endelea na Marko 13 fungu la 6, mahali ulikuwa umefika.
Marko 13.
Fungu lake la 6.
Marko 13 ile fungu la 6 inasema wengine watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watadanganya wengi.
Nao watadanganya wengi.
Nanyi mtakaposikia habari za vita,
Nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita,
na uvumi wa vita, msitishwe, nayo hayana budi kutukia,
msitishwe, hayana budi kutukia, lakini ule mwisho yaani ni mwanzo wa nini?
ule mwisho bado, bado, Wa Kweli.
Utungu. Mwanzo wa utungu. Kwa hivyo dalili ya pili ni habari za vita na matetesi ya nini?
Ya vita.
Si mataifa yanapigana. Hiyo ni mojawapo ya dalili za siku za nini? Za mwisho. Hebu endelea.
Leo kusema kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa,
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko ya nchi,
Kutakuwa na matetemeko ya nchi,
na mahali mahali kutakuwako na njaa.
Jambo la tatu ni tetemeko la nini?
La
La nchi. Jambo la nne ni njaa. Wapendwa, kuna njaa ilikuwa wakati huko Bungoma tunaita njaa ya mahanya. Sijui kama imewahi Mahanya, mahanya ilikuwa tunatafuna mahanya hiyo.
Umesema Yaani maganda.
Ilikuwa gorogoro ni ngumu.
Njaa ya hapa.
Baada ya hapo kukakuwa na njaa inaitwa njaa ya Ruto. Kukakuwa na njaa ingine inaitwa njaa ya gorogoro. Yaani kulikuwa na njaa. Yaani hiyo ni mojawapo ya dalili za nini? Ya siku za mwisho. Wale ambao wamekaa na wazee wanaeleza kuna mwaka njaa ilitesa watu wa Mungu. Hata juzi tunatumaini mwaka wa 2010 na ngapi hapo nyuma.
Kwanza 1992 mtumishi.
Mtumishi.
Tulipitia taabu.
Njaa.
Nao mara moja.
Unanao bas inaitwa sabalala.
Moja tukaletea mahindi ya yellow.
Ndio hiyo.
Kutoka Sweden. Sitaisahau hiyo mwaka.
Hiyo ni dalili mojawapo ya siku za nini?
Za mwisho.
Ya siku za mwisho. Walio walikuwa wanaita sabalulala. Yaani unanao mara ngapi?
Moja.
Na ukicheza mbali with a twinkle of an eye unalala Hiyo ni dalili za nini?
njaa. Kesho. Za mwisho.
Yaani ukiona moshi inawaka hakuna kucheza mbali.
Kweli.
Dalili za siku za nini?
Za mwisho.
Za mwisho. Hebu endelea.
Leo kusema hayo ndiyo mwanzo wa utungu.
Hayo ndiyo mwanzo wa utungu.
Nanyi jihadharini nafsi zenu,
Nanyi jihadharini nafsi zenu,
maana watawapeleka nyinyi mabazari.
Mabarazani. Hey.
Nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi mtapigwa, Mtapigwa,
Nanyi ndiyo, ndiyo, na katika masinagogi mtafanyaje? Mtapigwa. Endelea.
Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu kuwa ushuhuda kwao.
Maliwali Shikilia hapo. Kwa hivyo wapendwa, tuseme mangapi? Tuseme mengi machache, lakini maandiko yako wazi. Iwapo una swali lolote unakaribishwa uweze kuuliza, lakini ujumbe unabakia pale mwisho wa siku ya kwamba Yesu ni mwingi wa upendo, anatupenda na yeye ndiye anaokoa, anaokoa.
Wa siku kweli, anaokoa
Hakuna wokovu katika awaye yote ila kwa mwana wa nani?
Wa Adamu.
Mwana wa Adamu.
Kweli.
Sijui Kristo atakapokuja wewe umejipanga namna gani? Kristo atakapokuja wewe hazina yako umeiweka wapi?
Wapi?
Ili kusudi atakapokuja apate ukiwa tayari, Sababu kila jicho litamuona, nasi tutamlaki wapi?
Tayari. Naam. Mawinguni.
Hewani. Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Wathesalonike
Wa kwanza 4:16.
4 aya yake ya 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Naam.
Endelea.
17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia ndiyo Ili tumlaki Bwana wapi?
Hewani.
Ili tumlaki Bwana Kwa hivyo tujue kwamba Kristo anarudi mara ya pili, na hii si uongo.
hewani.
Na atakaporudi mara ya pili atarudi tena mara ya tatu baada ya miaka elfu ngapi?
1000.
Baada ya watakatifu kudumu mbinguni katika paradiso.
Amina.
Tukitamatisha miaka 1000 tutaingia ndani ya kitu inaitwa Yerusalemu mpya.
mpya,
Alafu tunaanza kushuka nayo.
chini
Nipatie Ufunuo 21:1.
Ufunuo 21 Aya yake ni ya kwanza.
Moja.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita,
wala hapana habari tena,
wala hakuna bahari tena.
Naam.
Naam.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, Umewekwa tayari kama bibi harusi
Nami Twende. Kwa Mungu. Kama bibi harusi
aliyekwisha kupambwa kwa mumewe,
aliyekwisha kupambwa kwa nani?
Kwa mumewe.
Kwa mumewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Wapendwa, karibuni Yesu anafanya nini?
Anakuja.
Anakuja.
Kweli.
Mwisho wa mkutano huu tutautamatisha siku ya Jumamosi.
Kweli.
Muda ni mwingi, lakini masaa ni mangapi?
Machache.
Tuko hapa kwa siku chache, tutakapotoka hapo tunaenda maeneo mengine kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu.
Kweli. Amina.
Kristo atakapokuja atauliza swali moja. Je, ujumbe huu uliusikia? Maneno haya uliyasikia? Sijui utasema nini. Lakini sisi kama watumishi wa Mungu sehemu yetu tumefanyaje?
Tumemaliza.
Tumeimaliza. Nahitaji niombe pamoja na wewe. Huenda uko pale unahitaji labda maombi tu, tunakukaribisha tuweze kuomba kwa pamoja. Maombi si mbaya. Labda uko pale una changamoto fulani katika maisha, labda wewe ni kijana, wewe ni mama, wewe ni baba, uko katika ndoa, una changamoto fulani, unahitaji Kristo aweze akaingie katika maisha yako. Kristo anaweza yote. Na kualika uje hapa mbele tuweze kuomba kwa pamoja, sababu tumemaliza, tumeweza kufunga. Tumebakisha siku ngapi? Siku tatu ama angalau nne. Tuko na kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi tunamaliza. Tukimaliza tunaenda maeneo mengine, lakini ujumbe sisi tumeuleta na tumeufikisha. Sijui wewe umejiandaa namna gani? Wapendwa, Kristo anarudi, anasema ya kwamba Siku za mwisho zinafanana na nyakati zile zilizokuwa za Nuhu. Nuhu alikuwa anahubiri akiambia watu ya kwamba mvua inakuja, gharika inakuja, ingieni katika safina. Wanadamu wanakataa, wanapuuzia, wanasema, "Ah, Nuhu, haya ni maneno yako." Wanamcheka. Lakini wakati ulipofika, utimilifu wa wakati, mvua ikaja, wakasema, "Laiti Nuhu, kumbe maneno haya yalikuwa ni ya kweli, tufungulie safina nasi tuingie." Lakini muda ulikuwa umefanyaje? Muda ulikuwa umeisha. Akasema, "Tufungulie." Nuhu akasema ya kwamba ningewafungulia, lakini si mimi niliyefunga, aliyefunga amekwenda na funguo. Sawa sawa na siku hizi za mwisho, tutadhania kwamba ni mzaha, lakini ghafla Kristo atakuja mawinguni na kila jicho litamuona. Nami natamani sana siku hiyo niwe miongoni mwa wale watakaomlaki Kristo hewani. Iwapo unahitaji ombi, tunakukaribisha tuweze kuomba kwa pamoja. Karibuni ndugu zangu, tumemaliza. Karibuni tu hapa mbele tuweze kuomba kwa pamoja. Tunaamini ya kwamba Mungu anaweza yote. Popote pale ulipo pia unaweza ukasimama tuweze kuomba kwa pamoja. Kristo atakaporudi, wapendwa, iwapo utafanya uamuzi utakaookoa nafsi yako, itakuwa ni vyema. Iwapo utafanya uamuzi ambao ni thabiti, itakuwa ni furaha mbinguni. Biblia inasema kutakuwa na furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja atakayekubali Injili. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Malaika mbinguni wanachukua rekodi, hata kama ni ule wema unaotenda kwa siri. Mimi ni mtumishi wa Mungu tu, sina mbingu ya kukupeleka, lakini yuko Mungu mbinguni ambaye anasema, "Mwanangu, njoo." Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Mahitaji ya mioyo yenu Mungu anayafahamu, azidi kuwatendea kulingana na mapenzi yenu. Tusije tukafungia mtu nje. Na tulisema ya kwamba mafundisho tunayofundisha hapa ni mafundisho ya Biblia. Iwapo una swali lolote, hata sasa hivi unaweza uliza. Tuko hapa kesho, kesho kutwa mpaka Jumamosi. Tunajifundisha Biblia. Huenda ukajiuliza, hawa ni akina nani? Sisi ni kanisa la Wasabato, yaani Waadventista wa Sabato, wengi wanaita SDA, Seventh Day Adventist Church. That is our mark of adversity. Yaani hiyo ndio alama yetu. Tunasoma Biblia, tunafuata ambayo Biblia inasema. Lakini ujumbe ni kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Fanya kauli, fanya uamuzi ambao hatimaye hautajutia kufanya uamuzi huo. Mungu awabariki sana. Baada ya wimbo huu tunaenda kuomba, lakini tunong'oneze na mioyo yetu, tutapaa na Yesu kwenda juu mbinguni. Hivi karibuni anakuja, tujiandae na tujiweke tayari. Atashuka chini na malaika wake kuwachukua wateule, atapaa nao kwenda mbinguni, kwenda juu mbinguni. Tutapata pumziko tukikaa na Yesu. Kristo atakaposhuka chini, iwapo ulikuwa mtenda mema, itakuwa ni furaha, lakini iwapo ulifanya uamuzi mbaya, itakuwa ni ole. Asante sana. Tunaomba ndugu zangu. Mtakatifu Mungu Baba uishiye milele, tunasema ni asanti jioni ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tumeweza kujifundisha. Hebu neno hili liweze likatujenga katika maisha yetu, tuweze kufahamu yaliyo mapenzi yako. Watu wako wameitikia mwito wako, lakini moyoni wana mizigo ya dhambi, wana mahitaji mbalimbali kwa ajili ya maisha haya. Tenda yaliyo mema katika maisha yao, waonekanie kila mmoja. Mimi sijui mahitaji yao, lakini wewe Mungu uonaye sirini, jibu mahitaji hayo kulingana na mapenzi yako. Tusamee makosa yetu, sisi ni wanadamu wadhaifu na wanyonge. Utukumbuke katika ufalme wako. Mapenzi yako na yatendeke. Wafanya biashara wa soko hili tunawakabidhi mikononi mwako. Wabariki kila mmoja, wanawirishe, wapanue katika biashara zao. Bariki familia zao, bodaboda hao tunawabariki, vijana wa mji huu tunawabariki, kuwa pamoja nao, waonekanie katika maisha yao, uwatendee mema na wakiri ya kwamba kumbe yuko Mungu anayeishi.
Tunapoendelea na mkutano huu, kuwa pamoja nasi. Hebu mapenzi yako yatendeke tangu sasa hata milele, kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani. Amen. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana tutakapoonana hapo kesho.
Amina.
Asante sana.